Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Karibu kwenye kipindi chetu cha Voice of Ministries. Kwa majina naitwa Joseph Jackson. Leo tumekutana na mtumishi wa Mungu, atatuelezea maisha ya shetani hapo mwanzo, ila tungependa mtumishi wa Mungu atufungulie kwanza kwa maombi. Karibu mtumishi.
Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki ambacho tunakwenda kujifunza kuhusu adui yetu ambaye ni shetani, ili watu na dunia nzima ijue ya kwamba adui shetani hapo mwanzo alipokuwepo ilikuwaje na sasa leo yukoje na itakuwaje. Tunakushukuru Mungu kwa maana ni mwema. Tunaharibu nguvu zote za giza, roho chafu kutoka kuzimu hazina mamlaka. Tawala Bwana kwenye kipindi hiki kwa mamlaka ya jina la Yesu, kanitumie kama chombo. Bwana onekana Mungu kwa yule ambaye atakwenda kusikiliza ili somo, Bwana akaweze kuelewa na kulifanyia kazi kwa jina la Yesu aliye juu tunaomba na kushukuru, amen. Karibu ndugu mtazamaji, msikilizaji kwenye hiki kipindi cha kwenda kuyajua maisha ya shetani. Majina yangu ninaitwa Joseph Januari Maziko, nimeokoka na mpenda Yesu. Karibu. Leo tutakwenda kujifunza kuhusu maisha ya shetani. Tunajifunza kuhusu shetani kwa sababu sisi tunahitaji kumjua adui yetu yukoje, anatumia njia gani na mbinu gani kwa ajili ya kupambana na watu wa Mungu au na wanadamu, jinsi ambavyo anawadanganya na kuwapeleka wengi katika dhambi ili siku ya mwisho waweze kwenda nao jehanamu. Tutakwenda kujifunza kuhusiana na maisha ya shetani hapo mwanzo. Kwa nini anaitwa shetani? Je, alikuwa anaitwa shetani tangu hapo mwanzo? Tutakwenda kusikiliza. Naomba unisikilize kwa makini. Tumeanza na maombi. Yesu yuko tayari kukusaidia wewe ambaye uko tayari au kwa makini kusikiliza hili somo kuhusu shetani. Shetani ni adui yetu mkuu na ni mshtaki wetu. Kwa hiyo lazima tumjue. Usipomwelewa shetani, hata Mungu mwenyewe hutaweza kumwelewa kwa sababu utaona ni maisha ya kawaida. Shetani mwanzo aliitwa Lucifer. Huyu alikuwa ni kiongozi mkuu wa jeshi la mbinguni kwa habari ya sifa. Shetani alipewa uzuri wote, na shetani alikuwa ni ana sauti nzuri, mwimbaji mzuri, akiimba hakika utukufu wa Mungu ulikuwa unatawala. Alikuwa na kila aina ya uzuri. Shetani aliruka kwa umaridadi wa mbawa zake. Shetani alisimama kwenye mawe ya moto. Kila aina ya dhahabu na marumaru vilikuwa vifuniko vyake. Ukitaka kuelewa hili, nenda kasome kitabu cha Daniel, cha Ezekiel. Ezekiel 28 anza mstari wa kwanza hadi wa 26. Utaelewa vizuri hiki ninachozungumza. Tungeweza kusoma maandiko lakini maandiko haya ni marefu. Ila wewe nenda kasome kitabu cha Ezekieli 28 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 26. Utaelewa hiki ninachozungumza kwamba shetani alikuwa ni kiongozi wa sifa, aliongoza jeshi la malaika mbinguni kumsifu Mungu, na alikuwa na sauti nzuri, alikuwa na sura nzuri, aliumbwa kwa moto na kila aina ya dhahabu. Kwenye Ezekieli pale utaona kuna vito vizuri vimetajwa ambavyo ilikuwa ni vifuniko vya shetani ambapo alikuwa anaitwa Lucifer. Jina la shetani limetokanaje? Jina la shetani limetokana na laana. Shetani akaitwa shetani kwa sababu ya ile laana, ndio maana akaitwa shetani. Bwana asifiwe, mtu wa Mungu, na wewe unayenisikiliza.
Bwana asifiwe sana, mtu wa Mungu, na wewe unanisikiliza. Hii tunajifunza kwa ajili ya kumjua adui yetu anayetuwinda usiku na mchana, anayetamani muda wowote aweze kutuua na kutuangusha kwenye dhambi na kutufanya kuwa watumwa wake na kutufanya kuwa wana wa jehanamu. Mpenzi msikilizaji, tunazungumza hivi kwa sababu tunajua ya kwamba muda wa kurudi Yesu kulichukua kanisa umekaribia. Nipende kusema ya kwamba wewe ambaye unacheza na wokovu, wewe ambaye umebahatika kumjua Yesu kisha ukaona dunia inapendeza, ukarudi tena duniani, nakwambia ya kwamba hebu fanya ugeuke, urudi, kwa sababu ipo siku ya kilio. Maanake utajuta kuliko hata wale ambao hawakuwahi kumjua Yesu. Majuto yako yatakuwa ni makubwa sana, makubwa zaidi. Kwa hiyo simama kwenye wokovu, mngojee Bwana. Hapa sisi ni wapitaji, na hapa muda wowote tunaweza kuondoka. Kwa hiyo ninakusihi, simama kwenye wokovu, usitangetange huku na huku kutafuta miujiza kwa mitume na manabii wa uongo, utakwenda na maji. Tunaendelea kuhusu shetani. Baada ya shetani kuona kwamba ana vitu kama hivi vyote anaweza kuvimiliki, alisimama kwenye mawe ya moto, aliruka angani kwa umaridadi wa mbawa zake. Alikuwa na sura nzuri, alikuwa na sauti nzuri ya kuimba. Baada ya kuona hivyo, kiburi au tamaa iliinuka kutoka ndani yake, akawaza moyoni mwake, sasa hivi kama inawezekana malaika wote hawa kuwafanya wamwabudu Mungu na wanasikiliza amri kutoka kwangu. Na alipokitazama kiti cha enzi cha Mungu alikuwa anakiona hakina mtu, kwa sababu Mungu alikuwa anaketi kwenye kile kiti cha enzi, lakini hakuna aliyemuona. Shetani akaingiwa na tamaa ili yeye akae kwenye kile kiti cha enzi, akaanza kuwashawishi malaika wamwabudu yeye. Baadhi ya malaika waligoma, lakini baadhi ya malaika walikubali. Ndipo vita ilipotokea mbinguni, malaika Mikael na jeshi lake wakapigana na shetani. Shetani akawa ameshindwa, akatupwa duniani. Kwa hiyo huo ndo mwanzo wa Lusifa kuitwa shetani, Ibilisi, muovu, kwa sababu yeye ndiye baba wa uovu, yeye ndio mwanzilishi wa uovu, yeye ndio baba wa uovu. Kwa hiyo ndo maana hata leo anaitwa shetani, kwa sababu amelaaniwa. Mungu akatoa moto ndani yake, akatengeneza jehanamu, kwa sababu hiyo ni adhabu ambayo ameandaliwa shetani. Ukumbuke kwamba adhabu haikuandaliwa kwa ajili ya mwanadamu. Jehanamu haikuandaliwa kwa ajili yako wewe unayenisikiliza, wewe unayenitazama. Jehanamu haikuandaliwa kwa ajili yako. Jehanamu iliandaliwa kwa ajili ya shetani na malaika zake. Sikiliza nikwambie, wewe leo hii unaweza ukaona ni kawaida sana, au unaweza ukaona hizi ni kama porojo, lakini nakwambia kwamba usipookoka wewe unayenitazama, usipookoka jehanamu utakwenda, wala hakuna atakaye kutetea. Yesu yupo kwa ajili ya kutukomboa.
Yesu alikuja kwa ajili ya kutukomboa. Leo ukimkataa Yesu hauna kimbilio, shetani atakwenda na wewe jehanamu. Shetani alipotupwa duniani akaghadhabika alipomwona Adamu kwamba Adamu anapendwa sana na Mungu, akaona achafue, akapeleka uovu mpaka bustani ya Edeni. Hii ni sababu hata leo ya watu kuteseka, maisha magumu, vifo, chuki, mauaji. Hivi vyote mwasisi wake ni Shetani ambaye aliingia mpaka kwenye bustani ya Edeni kwa Adamu. Dhambi ikaingia ulimwenguni, wanadamu wakaanza kuuana wao kwa wao, kuchukiana wao kwa wao, chuki ikaingia, watu wakaanza kufa. Hii yote Shetani, na mpaka leo Shetani bado anapambana kwa hali na mali kuhakikisha hakuna hata mmoja mwanadamu atakayeenda mbinguni. Anapambana kuhakikisha Yesu atakaporudi, anaona muda wa kurudi Yesu umekaribia, anaona bado dakika chache sana Yesu arudi. Ndio maana ameongeza uovu mwingi duniani, amekamata vijana, amekamata wazee. Hata wazee leo hii unakuta matendo yao, mambo yao, kauli zao ni za hovyo. Shetani hachagui, amekamata kila mtu kuhakikisha tu anaharibu dunia nzima. Hii ni oda maalum kutoka kuzimu. Ushoga, hizi ndoa za jinsia moja, hii ni oda ambayo imeandaliwa na kwa ajili ya target maalum kwa ajili ya kuhakikisha wanadamu wanaingia kwenye hili janga. Cha kukusihi wewe ambaye hujaokoka uokoke. Muda na wakati unaokuja ambao hujui ni saa ngapi, muda gani Yesu anarudi. Tumeangalia hapa maisha ya shetani. Shetani mwanzo aliitwa Lusifa, alikuwa mbinguni, anaujua uzuri wa mbinguni, anajua kila kitu, ndio maana anateka fahamu za wanadamu. Yesu anasema njia iendayo uovuni ni pana, nao wanaokwenda ni wengi, ila njia iendayo uzimani ni nyembamba, nao wanaoenda ni wachache. Kwenda mbinguni sio lele mama, lazima ujisacrifice maisha yako. Alisema ukitaka kunifuata jikane mwenyewe, beba msalaba wako nifuate. Nazungumza na wewe pia ambaye uko ndani ya kanisa, lakini kuna baadhi ya vitu unashindwa kuviacha. Yesu anasema ya kwamba jicho likikukosesha ni heri ukaling'oa kuliko kwenda jehanamu ukiwa na macho mawili. Mkono ukikukosesha ni heri ukaukata kuliko kwenda jehanamu na mikono yote miwili. Ni heri uingie kilema mbinguni. Mguu ukikukosesha ni heri ukaukata. Uko kanisani bado umejaa uzinzi, umejaa tamaa ya uzinzi, huwezi kuacha uzinzi. Kwaya unaimba, tena ni muombaji mzuri, unajaa na roho, unajaga roho kweli, kwa sababu shetani naye ana roho. Unajaga kweli roho, ila roho unayejaa ni roho wa kuzimu, kwa sababu shetani naye ni mungu wa ulimwengu. Upo kanisani unajaa roho wa giza. Lazima uache dhambi kwanza. Huwezi kutuambia unajaa Roho Mtakatifu wakati we bado ni mzinzi, bado ni mwasherati, bado ni umejaa tamaa. Kuimba sio suluhisho la kuingia mbinguni, wala sio tiketi. Kuhubiri, wengine wamevaa na ni kwa sababu ninahubiri Mungu atanihurumia tu, kwa hiyo mimi ni binadamu. Kwa hiyo tumeumbiwa sisi wanadamu kuna nini kushiriki mapenzi tumeumbiwa sisi. Anajifariji, unajifariji, tumeumbiwa sisi, mmeumbiwa nyinyi. Sasa kama nyinyi mmeumbiwa hivyo, na Yesu amekataa uasherati, amekataa uzinzi, aliyewaumbia hicho ni nani?
Nani amewaumbia? Lazima uache dhambi. Usipoacha dhambi ni jehanamu tu. Hapo hakuna kubembelezana. Usipoacha dhambi, jehanamu inakungoja. Ni heri ukaingia mbinguni, duniani ulikuwa masikini, kuliko uwe tajiri duniani afu uende jehanamu ya milele. Utakuwa umepata faida gani? Kwanza utakuwa huna akili. Haleluya, msikilizaji, utakuwa hauna akili. Ulikuwa tajiri duniani, ulitaka utajiri duniani, ukafarakana na Mungu, afu ukaenda jehanamu milele, masikini milele. Unafikiri sasa una akili hapo? Vijana wengi waimbaji ndio wanaoanguka kwenye dhambi, tena kwenye uzinzi, uasherati. Kuimba sio suluhisho. Unaweza ukaimba sana na jehanamu ukaenda, ukaimba utukufu wa Mungu na jehanamu ukaenda, kwa sababu Mungu hapokei rushwa. Wewe unaenda kufanya dhambi, unalewa kidogo, unavuta sigara kidogo, halafu unasema kwamba nitaenda kutubu, mimi ni mwimbaji mzuri, Mungu atanihurumia. Mungu sio bibi yako. Mungu sio bibi yako. Mungu hapokei rushwa. Kuna watu wanapata mali za kishetani, anasema nitakwenda kutoa zaka, naenda kutoa zaka, alafu nitasaidia watoto yatima, alafu huku ni mtenda dhambi. Anafikiri kwamba akifanya hivyo atakuwa amemshawishi Mungu. Mungu ni Mungu, ni mtakatifu. Kwa hiyo hilo haliwezekani. Acha kupoteza muda. Leo wewe amua kuokoka, uache dhambi na uishi maisha matakatifu. Acha kutangatanga kama popo. Leo upo huku unafata miujiza, hautaki kumtafuta Mungu wa kweli. Huwezi kuomba, huwezi kufunga, huwezi kusoma neno la Mungu. Wanaokwenda mbinguni sio lele mama. Haukufanya vita. Paulo anasema hamkufanya vita mkamwaga damu mkishindana na dhambi. Vijana hasa ndo wanaosikitisha, hawawezi kabisa kuacha dhambi ya uzinzi na uasherati, hawawezi. Hamkufanya vita mkamwaga damu mkishindana na dhambi, mbinguni sio lele mama. Ndugu msikilizaji, mimi namaliza na kusema ya kwamba tulikuwa tunajifunza kuhusu maisha ya shetani. Shetani alishawahi kuishi mbinguni na alikuwa anaitwa Lucifer. Ndipo wanadamu wengi duniani wanaomwabudu Lucifer. Huyo ni baba wao ambaye ni baba wa uongo. Asili ya shetani alikuwa ni mzuri, na hata leo hiyo kopi alishuka nayo. Ndio maana wanadamu wengi huenda kuangamia, kwa sababu yeye ni mzuri, ana kopi ya uzuri, ila kwa asili laiti ungefunuliwa ukamwona, ukaona uhalisia wa shetani, hakika usingethubutu hata kumtaja jina lake, kumwabudu, ungekimbia bila kugeuka. Shetani ni mbaya kupita ubaya wote ambao ishawahi kuusikia katika hii dunia, ila na kopi ya uzuri kwa ajili ya kuwadanganya watu ili awachinje. Hiyo kopi ndio anayetumia kuwateka na kuwanasa wanadamu wengi, na mwisho wa siku wanaambulia kulia na kusaga meno. Hakikisha, hakikisha umeokoka na kusimama. Hakikisha umeacha dhambi. Hakikisha unaifuata njia ambayo ni nyembamba. Watu wenye nguvu ndio huifuata njia iliyo nyembamba. Ufalme wa Mungu haingii aliyelegea, wala kinyonge hakiingii. Watu walioshinda dhambi, waliojisacrifice maisha yao kwa Yesu, hao ndio watakaomwona Yesu siku ya mwisho.
Siku atakaporudi kulichukua kanisa lake. Wewe ambaye unayekwenda ili mradi unasindikiza wenzako, una hatari. Ninakuonea huruma kwa sababu una hatari. Ni heri leo ukaamua kugeuka na kuacha dhambi. Acha dhambi. Wewe ambaye upo kanisani unajiita umeokoka na hali njia zako mwenyewe unazijua za asili, acha, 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 kwa sababu ipo siku nakuja kulia. Kuimba kwako kusikudanganye. Wewe ni mwalimu wa kwaya, kusikudanganye wewe kuwa mwalimu wa kwaya. Jehanamu utakwenda kama maisha yako yako vibaya, jehanamu utakwenda, kwa sababu shetani yeye tumeangalia hapo, shetani yeye alikuwa mwimbaji, ndo muasisi, alikuwa na sauti nzuri, alikuwa na sura nzuri. Kwa hiyo kusikudanganye kuimba. Kama uhusiano wako na Mungu hauko vizuri, jehanamu unakwenda. Hizi ni siku za mwisho, hatuwezi kupakana mafuta kwa mgongo wa chupa, lazima tukwambie ukweli. Kama maisha yako ni mabovu mbele za Mungu, jehanamu unakwenda. Kijana uko ndani ya kanisa unakwenda kucheza bonanza, uko ndani ya kanisa unakwenda kucheza pulu, unaacha kwenda ibadani, unacheza drafti. Ni mhuni kama wahuni wengine. Unapaswa kuongozwa sala ya toba, na kama hutaongozwa sala ya toba, maana yake wewe unakufa muda wowote na jehanamu unakwenda, kwa sababu shetani anakutafuta ili usije ukajaribu kurudi kwa Mungu, anakuua muda wowote na jehanamu unakwenda. Sasa ni uamuzi wako leo. Mchungaji wako hana hasara, hana hasara. Wewe ndio una hasara, kwa sababu unakwenda jehanamu. Vijana wanasumbua wachungaji wao, wanakalishwa vikao na kufundishwa na kuelekezwa, lakini bado hawaelewi. Wanafikiri ya kwamba wao ni wajanja, wanaelewa kila kitu. Kiburi kitakuponza. Ndugu mtazamaji, msikilizaji wa hii chaneli yetu nzuri, ndugu mtazamaji, Mungu akubariki sana kwa kusikiliza hili somo la kuhusu shetani, maisha yake, kwamba ilikuwaje akaitwa shetani na ilikuwaje akatupwa duniani na hatima yake ni wapi. Tumeona hapo hatima ya shetani ni jehanamu, na atakwenda pamoja na watu wake ambao ni malaika ambao walikubali kumsujudia, na wanadamu pia ambao walikubali kufanya dhambi na kumsujudia yeye shetani. Hatima yake ni jehanamu ya moto milele. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, msikilizaji, Yesu hapendi hata mmoja wetu aikose mbingu. Yesu anataka kila mmoja wetu aifikirie toba. Kwa hiyo Mungu akubariki wewe ambaye umeokoka huko ndani ya kanisa na una baadhi ya hizi njia ambazo nimezisema. Natumaini ya kwamba unabadilika kuanzia sasa. Na wewe ambaye hujaokoka kabisa, hujaokoka kabisa, na kuomba ufanye uamuzi wa kuokoka, kwa sababu Yesu anarudi muda wowote. Msaada upo. Wewe ambaye hujaokoka, naomba unifuatishe maneno haya kwa imani. Hakika na Mungu anakushukia na kukugusa, na utakuwa mwanajamii ya watu waendao mbinguni, kwa sababu Yesu anaangalia nia ya mtu. Ifuatishe sala hii. Sema: E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, ninatubu leo. Naomba unipokee Yesu. Naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Nimekubali Yesu kukupokea na unifanye kuwa mwanajamii ya waenda mbinguni.
Unisamehe Yesu, unitakase kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Amen. Basi ngoja nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtu huyu ambaye amekubali kutubu na kuacha dhambi. Yesu, msamehe, mtetee, mpiganie, hata isije katokea siku moja akaacha wokovu, ili utakaporudi tuweze kwenda mbinguni pamoja. Shetani hana mamlaka, Ibilisi mlaniwa mwenyeji wa jehanamu hana mamlaka kwa jina la Yesu, kwa sababu Yesu ulimshinda, ulimshinda, hata sasa unaendelea kumshinda, ulimkanyaga na kumweka chini ya unyayo wako Yesu. Ninakushukuru Yesu na kukubariki na kukuinua, kwa maana wewe hakika umestahili sifa na utukufu na mamlaka na uwezo na nguvu, ni kwa jina la Yesu, amen. Mungu akubariki. Karibu tena siku nyingine. Amen.
Mnazo nguvu za kumshinda muovu, lakini sasa hamjitambui. Upo kanisani, nje ni mzinzi, ibadani ukitoka unayoyafanya huko mitaani yawashangaza wengi, hata wasiookoka. Kwa nini unafanya hivyo? Acha.